Nipo hapa leo kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na siku ya viwango barani Afrika. Siku ya viwango Afrika tunaazimisha kwa ajili ya kutoa uelewa wa pamoja kwa wazalishaji, lakini pia taasisi za serikali au taasisi za umma zinazosimamia sekta nzima ya viwango ya ubora wa bidhaa pamoja na huduma, lakini pia kutoa uelewa kwa wazalishaji wakubwa, manake wazalishaji wakubwa, lakini pia na wajasiriamali, lakini taasisi za umma, taasisi za elimu ya juu, watafiti pamoja na Watanzania wote kwa ujumla waelewe umuhimu wa viwango kwa ujumla wake. Tunatoa elimu kwa watu waendelee kutengeneza bidhaa kwa mujibu wa taratibu na matakwa yaliyoainishwa kwenye viwango. Kama ulivyouliza swali lako, kwa wazalishaji ambao wana ile dhana thabiti ya kutengeneza vitu bora, huwa wanafuata sana matakwa yaliyoainishwa kwenye viwango na huwa hawapati matatizo ya mara kwa mara yanayohusiana na ubora wa viwango. Nikupe mfano, bidhaa nyingi zinazotengenezwa, kwa mfano kama sasa bidhaa nyingi zinazotumika kwenye miradi mikubwa ya ujenzi inayoendelea hapa nchini, kama hiyo unaiona hapo ya hiyo flyover na hizo barabara, lakini pia madaraja ya Mwalimu Nyerere ya kule ile Stiga ile nani yule nani ya kufua umeme kule wa Mwalimu Nyerere Rufiji, miradi unaifahamu hiyo ya reli Stiegler's Gorge, zote hizi zinatumia bidhaa za Kitanzania ambazo zimethibitishwa na ubora kwa kutumia viwango vya kitaifa, na nyingi bidhaa hizo unaziona zinatengenezwa hapa hapa nchini, ambazo nyingi tunakuwa sisi TBS tumethibitisha na zinatumia bidhaa za ubora. Na wale wazalishaji sasa, kwa sababu wamehusika kwenye kutengeneza hivyo viwango, kwa vilivyotoka tu na wenyewe wakaji align na zile matakwa yaliyomo kwenye viwango, mwisho wa siku wanatengeneza bidhaa ambazo zinakidhi kabisa ubora, na tunahakikishia Watanzania bidhaa hizo waendelee kuzitumia, ni bidhaa ambazo ni sahihi, na sisi tunahakikishia zimekidhi ubora ulioainishwa kwenye viwango husika.
Hata bidhaa za vyakula.
Bidhaa za vyakula pia ziko sawa sawa, ziko sawa sawa. Zile ambazo tumezipa vinatumia vizuri bidhaa viwango kama nilivyosema, bidhaa wa Tanzania na washauri waendelee kutumia tu zile ambazo lakini zimethibitishwa na ubora wake na TBS. Kuna wazalishaji ambao sio waaminifu. Wanaanza kwanza kutengeneza bidhaa ambazo hawajui hata kama zimekizi ubora au hazijakizi. Sasa wanapoendelea kuzitengeneza hizo ndizo zinakuja kuleta changamoto. Kwa hiyo lakini tunaendelea kuwapa elimu wa Tanzania. Kabla hujaanza kutengeneza kwanza bidhaa, kwanza unatakiwa ujiridhishe kwanza ubora wa hizo bidhaa na kiwango kile ambacho kimeainishwa kwenye na wataalamu wetu, kile kilichoainishwa kwenye dokumenti za viwango. Ukishafanya hivyo, kwa kabla hajazalisha, maanake lazima aanze kwanza. Anapoanza anawashirikisha wataalamu wa shirika wa TBS, wanamshauri hatua kwa hatua. Akifeli wanamwambia bwana umefeli, rekebisha hiki, anarekebisha, anatuita tena, tunaenda kunachukua na sample mpaka bidhaa ikamilike, ndio anamwambia bwana bidhaa yako imekamilika, sasa unaweza ukaipeleka sokoni. Kwa bidhaa hizo ambazo zimefuata taratibu hizo, na mtangazaji anaweza na kuhakikishia kwamba ni bidhaa bora kwa Watanzania wazitumie pasipokuwa na wasiwasi wowote. Inakuwa ni ngumu mtu kuendelea kujua kuzungumzia masuala ya viwango pasipokuwa na uelewa wa viwango. Kwa hiyo kiwango ni nini sasa? Hivyo tunavyozungumzia ambavyo ndivyo vinavyotatua, vinasaidia kwenye kukuza uchumi, lakini kuwa na uchumi ambao ni endelevu kwa nchi zetu za Afrika. Viwango ni kitabu ambacho au kitabu au document ambayo ndani yake kunakuwa na maelekezo sahihi ya huduma husika, huduma fulani ambayo inatakiwa itolewe, lakini kinaelezea tabia za hiyo huduma au bidhaa fulani inayotengenezwa ndani ya nchi. Kwa hiyo kinakuwa kiwango ambacho lazima kiwe na kithibitishwe na taasisi inayotambulika kitaifa. Kwa mfano hapa kwetu taasisi ya viwango inayotambulika ni TBS. Kiwango ni kinaandaliwa kwa michakato ambayo ni ya wazi, shirikishi kwenye taasisi ambazo zinasimamia ubora wa bidhaa na huduma mbalimbali, lakini pia kinajumuisha wataalamu kutoka kwenye taasisi za elimu za juu, lakini watafiti, wazalishaji wanashirikishwa, lakini na Watanzania wote wanashirikishwa kwenye uandaji wa viwango. Lakini wakishashirikishwa mawazo yao yakajumuishwa pamoja, ni lazima yawe yapitishwe au yaidhinishwe na taasisi inayotambulika. Kwa mfano hapa nilivyosema, hapa kwetu ni Tanzania. Kwa hiyo kiwango kinatengenezwa na wataalamu, kinapitia kwenye kamati za kitaalamu, kikishatengenezwa kinakwenda kwenye hatua zingine ambazo zinaenda kwa lazima kipitishwe na waziri mwenye dhamana husika. Waziri lazima akipitisha, lakini baada ya kujumuisha maoni ya Watanzania. Maanake baada ya muda kikipita kwenye kamati za wataalamu kinakwenda kwenye public ambako Watanzania wote au wadau wote wahusika, sio tu Tanzania, hata nje ya nchi, wanatoa mawazo yao husika ya kitaalamu kwenye kiwango husika. Kikishatoka hapo basi waziri anakideclare kama hiki kiwango ni kiko sawa sawa na kimepitia michakato yote, kwa anakipitisha waziri, kinaenda kwa wataalamu wa sheria, ambapo kinaenda kwa gazetted, kinatumika kama kiwango cha nchi. Kwa hiyo kiwango kinapokuwa kinatumika sasa, kinatumika kwa taasisi kama nilivyosema, wadhibiti wa ubora ambao kwa mfano kama TBS, watu kama kina EWURA, taasisi hizo za serikali, watu wa kina RATLA, wote wanatumia hivyo viwango ambavyo vimepitishwa na wataalamu. Na mara nyingi unakuta Watanzania wanasema kiwango ni cha TBS. Hapana, kiwango sio cha TBS. Kiwango kikishapita kwa michakato yote kinakuwa ni kiwango cha kitaifa. Kwa hiyo mimi nawaasa tu Watanzania tuendelee kujivunia, tukishakipitisha kiwango hakiwi tena cha TBS, kinakuwa ni kiwango cha kitaifa kwa tayari kwa matumizi yoyote halali kwa ajili ya kama nilivyosema uchumi endelevu, lakini pia ukikisimamia vizuri kinaondoa umaskini, lakini pia kinaondoa ile dhana ya Watanzania kuharibiwa mizigo yao kwa kuto tu kufuata viwango. Kwa hiyo kikitumiwa sawa sawa, basi kinakuwa ni rafiki na kinakuwa ni kizuri, kinaendeleza na kwa ajili ya kuendeleza kama nilivyosema uchumi endelevu wa viwanda vya kati, kama vile kauli mbiu za Mheshimiwa Rais kwamba lazima kutuwe na viwango. Lakini sasa kiwango kina support au kinasaidia ukuaji wa uchumi kwa kuwa na ubora au uzalishaji ambao ni endelevu na ule ule haubadiliki badiliki.